Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Zawadi Blandine kutoka Australia, na hii video ambayo nimepea title ya Mbarikiwa na nyumba yake ilivyogeuka eneo la watu kuomba, ama waliopenda, waliotamani kuwa kama yeye, waliopenda kuwa kama yeye, kwenda kuomba pamoja naye. Sasa kuna kipindi ambacho kimetokea na kweli kikatusikitisha sana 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 sana, na ni kipindi ambacho tunaona, yani tumeambiwa tuache kuomba, tuache kuabudu kwa sababu ya eneo ambao tulikuwa tunakutana kama wanafamilia. Ni kweli kila mtu ukiangalia Kikosi Kazi na ukifanya utafiti ni watu ambao wanakutana eneo ambalo mtu fulani anaishi. Ni mtu anasema kweli natamani nyumba yangu basi iwe eneo la kuomba. Na Biblia kweli imeturuhusu sana. Biblia kwenye Mathayo 18 mstari wa 20 inasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Sasa hadithi iko hivi, ni kama mtu mmoja aliyeona uharifu katika madini, aliyeona upungufu fulani katika madini, yeye akaona basi niabudie nyumbani kwangu, ni kama niabudie nyumbani kwangu, niwe naomba na familia yangu, mimi mke wangu na watoto. Basi wakazidi tu kuomba, wakazidi kuomba, na kweli Mungu akawa mwema. Basi wanapopita, wanapokutana na watu, nini siri ya kukua hivi, siri ya kubadilika hivi, siri ya magonjwa yako kutoka nini nini? Sana sana kwa sababu ilikuwa kabisa ni wazi, watu wanajua, unakuta kwa sababu mama alikuwa anajulikana kweli, alafu wanaona mbona sasa mama miwani siku hizi haipo, nini siri? Mbona sasa tunaumia hapa, mapresha, macho, vidonda vya tumbo, sijui nini. Tuambie siri jamani, tuambie siri, usikae na siri mwenyewe. Sio vizuri dadangu, sio vizuri babangu. Jamani, ndugu yetu, sio vizuri, tuambie siri nini. Akasema jamani, tunaomba tu. Sisi tunaomba tu pale nyumbani, tunakutana, tunaomba. Na tukajikuta ndo hivi. Sasa hapana, lazima tuangalie. Lazima tuangalie. Basi kwa sababu nyumbani kuna eneo ambalo linaitwa altari, eneo ambalo limewekwa chumba ambacho kimewekwa kwa ajili ya wao kukutana kama familia kuomba badala ya kuombea popote. Basi wakawakaribisha, haina shida, si ni nyumbani. Hivi unaweza mwambia mtu asikaribishe wageni nyumbani? Hapana, huwezi. Sasa wakakaribia, mmoja anakuja. Anakuja anaangalia sasa, wengine aliona akasema, asante sana. Tunashukuru Mungu ameweza kuwaponya hiyo na tumeona kweli kwa jinsi hiyo. Amina. Mungu amewaponya kweli kwa jinsi hiyo, lakini mimi siwezi. Lakini kuna wengine wakasema, tulikuja kuona lakini hatutoki, tunabaki hapa. Hatutoki. Na sisi tunataka. Basi wakaenda Jumapili nyingine wanakuja, Jumapili nyingine wanakuja, Jumapili nyingine wanakuja. Wanaona na sisi mbona tabia hizi zilikuwepo zikatoka. Mbona ugonjwa huu ulikuwepo? Jamani, sasa sikujua ugonjwa ulitokaje, ulitoka lini? Sema, anawaambia na wengine, anawaambia na wengine. Basi watu wakazidi kuja, wakazidi kuja. Wakazidi kuja nyumbani kutembelea, kanisani. Wakija, basi wanakaa chini wanaomba pamoja, wanasoma Biblia pamoja. Kabla wajue watu wamekuwa wengi. Baba akaona akasema, hey, hapa mbona watu wamekuwa wengi na ni nyumbani tu. Basi labda nitafute jinsi niende niseme ni kanisa, kwa sababu kujiunga na wale wengine kwa moja mbili tatu, hapana, tutaishia kuumizana. Na sio lazima tuumizane duniani jamani, lazima Huwa tuishi tu kwa amani na kwa upendo tu, kwa furaha wote. Basi akaenda akajaribu kwa ofisi moja baada ya nyingine, anatuma barua, anamrudisha, anamrudisha, anamrudisha. Sasa wewe mbona usifanye kama hawa? Kitu ambacho alikuwa amekikimbia mara ya kwanza ndipo akaenda kuomba nyumbani kwake. Sasa jameni, wewe ufuata kama wenzako. Akasema hapana. Ila hii sheria yenu mbona inaonea? Mbona inachagua upande wa watu moja, watu fulani tu, wengine sisi ambao hatutaki hii aina kwa sababu ina madhara fulani, inaumiza watu fulani, wala wadogo wadogo hamuoni. Akakataa sheria tukiweka tumeweka, wewe fuata ama uache. Akasema basi sina uwezo wa kukubaliana. Aja nawaambia watu, nawaambia jameni, watu nimejaribu ikashindikana. Watu wakasema hiyo ni sawa, lakini sisi tutazidi kuja hapa nyumbani basi kuomba. Kama wamekataa iwe kanisa basi tutaomba tu. Lakini watu wengine wanaona kama hauiti kanisa basi hatuji kuomba. Sema wewe ukitaka ita kanisa, japo ni nyumbani, ni nyumbani tu, karibu tu nyumbani, tutembelee usikie moja mbili tatu ambayo huwa tunashirikishana pamoja hapo nyumbani. Basi wakaendelea. Wapendwa, kilichotokea ghafla ghafla, baada ya muda wanapokea taarifa, hamtakii kuomba, mnatakiwa mfunge kanisa. Watu wakashtuka, jamani, mbona sisi hizi ni nyumbani, watu wanaishi pale, familia moja mbili tatu, nyumba ziko pale kama unataka. Yani kuna jikoni kule, kuna eneo la kulala, kuna watoto ambao walisema basi sisi hatuna nyumbani, hatuna kwingine kwa kwenda jameni. Tulijikuta tuko mitaani, ukaja ukasema habari ya Tumaini, tukaona tukufuate na sisi nyumbani hapo. Na ukweli ukatupokea na kutufanya wana wako hata kama sio damu, na ukatupa eneo la kulala. Sasa hapa ni nyumbani kabisa, ni nyumbani. Sasa inakuwa kuwaje? Basi ndio hali ilivyo. Ndio hali ilivyo Kikosi Kazi jamani. Kikosi Kazi sasa hivi wako hatarini kubwa sana kwa sababu ya kuombea nyumbani. Na wali kabisa walijaribu. Sasa nashindwa, mimi nimekaa chini na shangaa. Sasa unaweza jiuliza kwa nini wasingeenda wakaombea ombea nyumbani kwao. Wamesikia kwanza wawili watatu wakikutana. Wakikutana Mungu yuko pamoja nao. Sio kwamba Mungu hayuko pamoja na mmoja akiwa pale, lakini wawili watatu wakikutana. Lakini pia mstari wa 19, hiyo Mathayo 18 mstari wa 19 nasema tena, nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote wakaliomba, watafanyiwa na Baba yangu. Unaona sasa kuna nguvu katika maombi ya umoja, na hiyo nguvu ndio walioiona. Sasa wakaamua hii basi nyumbani kuna jinsi ambavyo sisi tunakuwa tunaweza jifariji tukawa hatuamshani. Wewe ukilala kama uko peke yako nani atakuamsha? Lakini pale unaamshwa sasa, ndugu, amka amka, maombi yanaendelea. Hapo unakutana hapo, mnasoma Biblia, mnahamasishana, mnapeana shuhuda. Nasema huyu amepona hiki, anasema amen, na mimi nitaweza. Huyu amepiga hatua moja, amen, na mimi nitaweza. Wale ambao walikuja wametolewa mitaani, hawawezi kufanya chochote, walikuwa wana nyumba. Wengine wakaanza kutoka hata kwenda kujenga nyumba zao. Nyumba wanajenga wadogo. Sasa ndo akasema huyu ni baba, ni baba, huyu ni baba, huyu ni baba. Hana wengine wetu kupitia mtandao Tukakuta tunaambiwa kaomba hivi, kaomba hivi. Kuna wengine wakaujikuta basi, kuna jirani anasema jamani, na mimi nasikiza. Kumbe na basi tukutane tu, tutakutana kwa nyumba gani? Kwa sababu wawili watatu ni bora. Ni bora. Ni bora. Ni bora kabisa. Wakakutana. Wengine ambao basi hatujapata watu wawili watatu, tunazidi. Na asante kwa mitandao, tunazidi kukutana kila siku. Tunazidi tu kukutana, tunaomba. Tunasikiza kupitia mtandao. Lakini inatuuma sana. Inatuuma sana kuona kwamba baada ya majaribu yote bado analaumiwa kwamba tumekukataza kuomba, kuabudu hapo. Sio kwamba watu wanafanya vurugu, hapana. Wamefanya impact kubwa sana katika maisha ya watu, yani wamebadilisha maisha ya watu. Watu ambao walikuwa yani hawaeleweki, sura zimebadilika, zimeng'aa, zinametameta. Jamani, kwa wanaoweza wanaopata historia, basi mzidi kuombea wanafamilia hawa sana. Ni muda ambao wanahitaji maombi yenu sana. Kama nyenye, kwa sababu Biblia inasema sisi wote ni mwili mmoja, ni sehemu, ni vipande tofauti tofauti vya mwili mmoja wa Kristo. Kwa ambao ni familia, ni vipande vya mwili wa Kristo kwa maeneo mengine, basi mzidi kuomba sana sana na kuwakumbuka ndugu zetu, ndugu zenu yani katika maombi, kwa sababu basi Mungu atangulie. Lakini kwa wale ambao wamehusika katika jambo hili na kwenda kushtaki kwamba kuna watu wanaomba nyumbani fulani, basi lifungwe. Jameni, sasa nyumba ikifungwa mtawapa nyumba nyingine? Tuseme basi tukubali tufunge nyumba, mtawapa nyumba nyingine? Kama basi mtawapa sawa. Kama mtawapa sawa, lakini sasa kufukuza watu, yani haieleweki uje ufukuze watu nyumbani kwao mseme mnatoka kwa sababu huwa mnaomba. Na kwa sababu huwa mna wageni wengi. Tadhani ni wakati wa corona ambao walisema watu muwe mnakuja msizidi watano. Corona haipo tena sasa. Sasa kosa ni wapi tena la kuwa na wageni wengi wenye walikuja kuomba? Jamani, najua nacheka lakini kweli ni jambo ambalo linaumiza, linaumiza tukiwaza kwa uhalisia linaumiza. Na tungetamani kweli kwa namna yoyote, kama utaona na wewe una nguvu ya kuweza kutetea wenzenu waendelee kuomba, japo waliamua basi tusilete vurugu ili Ukristo usitukanwe, sisi tuamue tu tuombe kwa namna hii. Tuwe tunakutana hapa nyumbani kwa mtu huyu, kwa baba huyu. Basi yani wao pia wasiweze kusimamishwa, itakuwa sio haki kweli, itakuwa sio haki. Na kama serikali wanatamani basi waabudu wakiwa wameruhusiwa, wasilazimishe vitu ambavyo vinaumiza watu fulani na kufurahisha watu fulani, kitu ambacho wanafamilia hiyo hawa support, hawatetei, hawakikubali. Kwa maana wanaamini katika kila mtu kufurahia. Na ndio maana hata kujiunga na madini na dini zingine ama dhehebu zingine imekuwa vigumu, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mioyo yao imeandaliwa ya kwamba kila mtu lazima awe ana furaha, na kuna vitu ambavyo vinafanywa, kuna watu wengine wanaumia, basi akiona tu hawezi vumilia atasema, na akisema italeta vurugu. Sasa badala ya kuleta vurugu akaona basi tufanye hivi. Sasa kwa walio mlio na nguvu, kama mnapenda, Mungu akipenda kabisa aguse mioyo yenu, Muweze kuona sababu ya kuruhusu watu hawa, familia hii iweze basi kukaa na kuabudu kwa uhuru, mwape basi kibali. Hivyo vitu vidogo vidogo vyenye sio lazima, haviongezi chochote, mkavifungia tu macho ama mkaviangalia kwa undani zaidi, na kwa sababu sheria huwa zinaweza badilishwa kwa ajili ya watu wote kuishi vizuri. Sheria ili iko pale ili watu wote waweze kuishi vizuri, waweze kuona hapa ni nyumbani. Lakini sheria ikiwa inanyanyasa watu fulani, basi sio nyumbani tena. Na ni hayo tu ninayochangia, na natumai yataweza kugusa mioyo ya wengi. Watakaoomba tutashukuru, watakaoguswa kushughulikia hili na kuliangalia kwa undani, hasa wale walio na nguvu katika nchi ya kuweza kusaidia kwenye eneo hili, ili watu wengine ambao watakuja baadaye watokee nao waanze kuomba kwa namna ya kuanzia nyumbani kwao, wasije wakaingia kwenye shida wakana wanaweza kuenda kama nyumbani kabisa, wanaenda kwenye maofisi wanasema basi tumeona hili na hili tukuona sio sawa, na ili tusilete vurugu hapa nyumbani kwenye nchi yetu, hatuna nchi nyingine, basi tunaomba tu mtupe ruhusa tu, tunaomba hapa tukiwa na ruhusa. Itakuwa vyema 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 sana. Mimi niishie hapa, na Mungu awabariki sana. Amen.